Naam, mtazamaji wa Robi One TV, karibu tena. Hii ni siku nyingine tumekutana kupeana zile exclusive interview ambazo zinapatikana hapa, na hii ni Robi One TV. Nikwambie jambo moja tu ambalo unaweza kufanya ni kusubscribe na kushare na kucomment ili wa kwanza kupata kila tunachokuwa tumekuwekea hapa. Pia kupita kwenye mitandao yetu ya kijamii kwa maana Instagram, Facebook na Twitter, jina ni moja tu, Robi One TV. Kule tunaweza tukapiga story nyingi zaidi na ukajua vitu vingi zaidi. Hapa niliposimama mimi ni siku ya kupima uzito tarehe 28 kuna ngumi kali kabisa nchini, kwa maana ulingo wa moto, ulingo unaenda kuwaka moto na mabondia wengi watapanda hapo. Moja ya mabondia ambao wanakwenda kupanda hapo ni Ibra Class, mwenye klasi yake ya ngumi. Atatueleza vitu vingi sana, maandalizi yake na kila kitu ambacho kinakuwa kinaendelea kwa upande wake.
Napenda kumshukuru Mwenyezi Mungu kwamba niko vizuri. Pia napenda kushukuru pia Just Fit kwa support kubwa. Pia kushukuru pia Robi One Pharmacy kwa upande wa huduma za udaktari na kila kitu. Kuna Dr. Dija kwamba Robi One Pharmacy anatusupport pakubwa sana mabondia. Kwa hiyo akimsupport promoter ndio katusupport sisi mabondia. Kwa hiyo tunasema kwamba niko vizuri. Leo tumemaliza vipimo. Tumemaliza vipimo salama na nachoambia tu kwamba Tanzania kwa ujumla kwamba Ibrahim Class niko vizuri, niko fit kujiandaa kwa fight yangu tarehe 28. Kwa hiyo nasema kwamba wakae mkao wa kula.
Mabondia wanaotoka nje kwenye maeneo kama haya kwenye nchi za Asia wanakuwa ni mabondia wagumu sana. Ibra, maandalizi yako umeshajipanga kwa ajili ya kukutana na mabondia wa namna hii?
Nishajipanga kwa sababu nishaishi Marekani, nishaishi nje mara nyingi, mara nyingi, muda mrefu. Kwa hiyo najua kabisa wenzetu wakiwa wanajiandaa na fight wana training nini, wanafanya kitu gani. Kwa hiyo kwangu mimi hiyo ishaisha. Kwa hiyo jua yani hapa nakuja kupigwa. Kwa sababu nimetrain vya kutosha, niko fit, kwa na uongozi wangu, kuna Master Kinyogoli, kuna Captain Ugwa, tups nzima kwa ujumla. Tunasema kwamba tuko fit, tuko vizuri, tumemaliza kila kitu. Kwa hapa tunasubiri tu kwamba tarehe 27 tupime weight na tarehe 28 tuingie ulingoni.
Ibra, unakwenda kupigana na Mfilipino kama nitakuwa sijakosea.
Mchina.
Mchina unakwenda kama nitakuwa sijakosea. Lakini Saidi Chino ulimwambia unakwenda kumfundisha ngumi. Huyu Mchina anakwenda kufundishwa nini ama anaandaliwa kitu cha namna gani?
Mchina anakuja kupigwa. Saidi Chino nilifundisha ngumi kwa sababu niona hajui ngumi, kwa hiyo nikamfundisha ngumi kwa sababu kwa hiyo Mchina anakuja kupigwa vizuri tu na kila mtu atalizika matokeo kwa sababu sije kubebwa. Watu wa Tanzania wanajua kabisa Ibrahim Class nikiingia ulingoni sinaga masiara na nikiwa kwenye training katika upande wa fight kama najiandaa na fight kwa sina masiara, kwa nafanya kweli nakuja ulingoni na furaha nafanya kweli. Fanya mazoezi kwa fujo, tumpiga mtu kizalao mbele za watu.
Ibra ni bondia ambaye hana maneno maneno mengi, lakini Watanzania wanampenda. Unadhani nini siri ya hili?
Siri wao ndio wanaojua, mimi sijui kwa sababu mimi naishi maisha halisi ambayo ya kawaida tu ya kibinadamu ya kuishi. Kwa hiyo sijui siri yoyote, sielewi.
Pambano ya mwisho dhidi ya Mfilipino alipigwa KO na KO ya hatari akazimia. Tutegemee hilo likitokea kwenye fight
Ya muda wote, akifumba macho tu akifumbua, yani kishaingia ulingoni asifumbe macho, akifumba macho tu itakuwa ishaisha pambano kwa sababu nilipanga vizuri. Yani naweza kusema kwamba ni sasa hivi speed niliyokuwa nayo na ufiti niliokuwa nayo ni kama vile ukiwasha taa na kuzima. Ndio kama vile kwamba vup ishara imeisha. Kwa hiyo nasema kwamba niko vizuri, yani niko fit kila sekta.
Kabla hujapigana na Saidi Chino, Dullah Mbabe alikuwa nyuma yako na alionekana kukusupport. Kwenye pambano hili nani yuko nyuma yako?
Kwenye pambano langu timu nzima ipo. Yupo Dullah Mbabe, yani timu nzima yangu ambayo inakuwepo siku zote lazima itakuwepo kwa sababu Dula tuko pamoja, kitu kimoja. Mimi na Dula naweza kusema kwamba ni baba mmoja mama tofauti. Kwa hiyo yani ikiharibika kitu, yani yupo yani. Alipo nipo, nilipo yupo. Kwa hiyo kazi inaendelea.
Ahadi ya Ibra kwa Watanzania?
Ahadi kwamba wakae tu mkao wa kula, tuombeane uzima, tuombeane na dua kwamba mpaka siku ya fight ifike ili niweze kuwaburudisha mashabiki zangu.